Ũngĩthiĩ mũtitũ ũnyite gathia rĩ, ũkaige haha thĩ rĩ, na ndũkoragĩte rĩ, wĩigue na harĩa mbere nĩ hona nyamũ nene nene rĩ, ũkũrekereria gaka ũthiĩ ũkanyite ĩrĩa ĩngĩ nene kana ũgũkindĩria na gaka ge guoko. Atumia arĩa mwĩ mwena ũyũ, ũngĩthiĩ ũnyite thia rĩ, ĩ haha thĩ wĩigue mbere nĩ kuonekana nyamũ nene nene rĩ, ũkũrekereria gathia gathiĩ ũkagwĩme ĩyo kana ũgũikara na gathia gaku? Wĩikara na gaka ũnyitĩte? No niĩ mwendaga ndekie thirikari ĩno nyitĩte ndinde gũkũ ngĩruta kĩongo harĩa igũrũ ngari-inĩ ta nguru, kana mũtiũĩ macomoraga kĩongo magacokia, ngĩcaragia kura cia gĩthurano gĩgoka thaa ici twĩna thirikari. Nginderie thirikari-inĩ ĩno kana ngacaria thirikari ĩngĩ? Nginderie ĩno kana ngacaria ĩngĩ? Nginderie ĩno. Mboco ndona ndĩmũrehere kana ngatigana nacio? Mbeca ndona ngarehe kana ngatigana nacio? Mũmbunge mũtũrĩku mũno wa kũndũ gwĩtagwo Mũkũrwe-inĩ wĩtagwo Gagucia rĩ, araugire mboco ciakwa citirahĩa. Ngarigwo mũka wĩtagwo Susan rĩ, karĩ we ũrugaga mariko-inĩ mothe ma Murang'a. Nĩ erwo aconoke, ugai conoka, muge aconoke. Na andũ a gwake kwanza tondũ tũhakanĩte nao na hau Gaturi, ona nĩo maranjĩra ũcarie nyingĩ ona ithuĩ tũrehere. Nĩ tũraiguithania? Mũtumia wa mĩaka 74 haha guoko na igũrũ, mama wa 74 years. Si mnaona huyu mama ni wa 74 years. Wengine warudishe mkono chini. Huyu mama apewe dhao ili niendelee. Kuna mama moja, ni wengi, wengine tunawapea blanketi. Nilikuwa nataka kupeana mfano na moja. Kuja hapa mama. Hii ni mafuta ya kumleta hapa nipeane mfano na yeye. Mama mwingine anafanya kazi na mimi huko bungeni, ako na miaka 74, ni mzee kama huyu mama. Anaitwa Jane Kihara, mbunge wa Naivasha. Mzee kama huyu hata hawezi heshimu miaka yake. Anazunguka akisema ati hiyo pesa ninawaletea huku ya kuinua vikundi inaweza pelekwa kwa Kalenjin, hamuitaki. Mnataka pesa. Watu wa kwake Naivasha wametosheka na pesa. Si wamama kama tunawaambia washindwe. Semeni ashindwe. Semeni ashindwe. Mimi ni mimi, mmenichagua niwawakilishe, sijachagua yeye. Mimi nikiamua kuwaletea pesa hapa mashinani, kazi yenu ni kuchukua. Yeye aelewe maneno ya kwake Naivasha. Na tunajua vile ameachilia watu wa kwake Naivasha, hata wanakulanga punda juu hawaoni pesa ya nyama. Ashindwe. Keti pale chini mama. Unajua mimi sasa ninakasirika juu ya ule ushenzi watu wanafanya siasa. Waliungana mkutano wa weekend, wamezunguka wakaenda Kangema, wakaenda sijui Gatanga ya juu. Subject yao ni Betty anafanya hivi, anafanya hivi. Inyuĩ nĩ mũrenda mboco, nĩ mũrenda mũcere, nĩ mũrenda mĩrengeti, ndĩmũrehagĩre, nĩ mũrenda gũkĩrĩria ikundi. Nikipata viongozi wengine wakisema wanataka kukuja hapa fundraiser, ninawaleta. Niĩ gũtirĩ mũndũ njĩrĩte nĩ ndĩrenda kũhe mũtumia wake mbeca cia gĩku. Mũndũ ongorwo nĩ araturwo rĩ, aturwo ndatwarĩra mũka. Mimi ninaletea wale wa mama walinichagua. Mimi hakuna mtu ninapelekea bibi yake maharagwe akarange. Mimi ninaletea nyinyi na ndio maana mmekuja. Mimi hakuna mtu ninapelekea bibi yake blanketi. Yeye anunulie bibi yake duvet, nyinyi niwaletee blanketi juu ni nyinyi mlinipea kura. Na wasileta hiyo siasa, si ndio? Nawaambia hatuogopi. Ati wanatuita sisi one term. Mkiniangalia hivi mimi ninakaa kwenda one term. Mkiniangalia hivi kama nimeishi kujileta na hakuna siasa, mimi ni wa kuangushwa hivyo? Mimi ni wa kutolewa na mate kama funza? Mimi ni wa kutishatishwa? Na niwaulize na hawa mama wote wamefikisha miaka 60, nataka wafanye hivi masikio. Wale wa mama wote wa miaka 40 na chini wainue mkono juu. Wamama.
Niulize swali, mwanaume ameshindwa kumaliza raundi moja, ni wa kunikashifu ati mimi nitaenda raundi moja? Mwanaume wa kutolewa juu ni wa kukashifu mtu ati ataenda raundi moja? Niwaulize, mwanaume wa kutolewa juu ni wa kunikashifu ati mimi naweza enda one term? Unashindwa na hata unanikashifu nitaenda one term. Niĩ ndirĩ wa kũrutwo na matata thuya na ngũthumbũrana no ndĩ na kamwĩrĩ gaceke, na niĩ ndirenda gũgakuo nĩ mũndũ nyone kura. Nĩ ngwĩkura na kura nĩheanagwo nĩ inyuĩ. Arĩa marauga nĩ magũthiĩ na mbere na kũnyitĩra guoko igũrũ, arĩa marauga Betty sawa guoko na igũrũ, arĩa marauga njikare thirikari-inĩ guoko igũrũ, arĩa marauga maigua wĩiru meite guoko igũrũ. Ni nani anawakilisha hapo? DCC yako wapi? Tore DCC Ruhia gĩũka.
When you have also been given an opportunity to lead, you have also to ensure that you don't give people opportunity to achieve their mischievous schemes. Yes? So while we have problems with the way things are being done, Gachagua also created an avenue for them to come and give him problems. All those utterances that he had across were unnecessary. Sasa anatuweka sisi kwa shida sisi wote. Viongozi watumie mdomo yao kwa njia ambayo haitatumiwa kuwarima. Lakini sisemi ya kwamba ati the charges, they make some sense hapa na pale, but some of them are also ridiculous. Yes, and then also hiyo ingine ulikuwa unasema niseme kwa Kikuyu. Tosha. Kwa sababu hao watu hawezi elewa Kikuyu, wewe utakuja kwa ofisi niongee kwa Kikuyu. Asanteni sana. Thank you so much.
Bas, thank you.
By the way, when you come next time, so these are big. All community lynching. Now Kenya is saying mine is community lynching. And I said it last time, and it is still a concert. This thing is not meant to achieve us anything. It is meant to bring division within the mountain and to make sure that other communities are looking at the mountain as a community that should not be associated with. And that is why I'm happy to receive all these people from other parts of this country so that we can be able to work together. And it is still a kipindi. Mwenye anatafikiria ataingia pale apate bahati, yeye goja pia wakati yake ifike. By the way, let me tell you this. This is exactly what Ruto wanted us to do to Uhuru when we were in Bunge. And we rejected. So hii mambo si mambo mageni kwetu kwa fikira. Tunaelewana kidogo. Na hiyo tutaongea zaidi next time ukikuja. Si tuende sasa nyumbani. Ngunjiri.